Dada Ana, mambo vipi?
Poa, shikamoo madam J.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Ehe, na leo tunataka tufuatilie hii stori yako, maana wewe ni dada uliyerudishwa.
Ndiyo.
Ulikaa kazini muda gani?
Miezi 7.
Miezi 7 imefika.
Ndiyo.
Haya, tuambie kulikoni, kwa nini umerudishwa?
Kwa jinsi bosi wangu alivyokuwa anadai.
Anadai alikwambia au umepata hizo taarifa huko ofisini?
Hapana, mimi aliniambia, aliniita dining.
Mhm. Mhm.
Akaniambia, Ana, mimi kuna kitu nataka kukuambia.
Mhm.
Nikamwambia sawa, niambie.
Mhm.
Lakini akaniambia mimi naogopa kukuambia na kuonea huruma.
Huyo bosi ni mabosi zako, bosi, una bosi mmoja una wawili?
Tulikuwa wawili, mwanamke na mwanamume, baba na mama.
Baba na mama, mtu na mme wake na una mke wake.
Ndiyo.
Aliyekuita ni nani?
Mama.
Mama. Ndio akakwambia anakuonea huruma.
Nakuonea huruma. Sasa labda nikajua kitu gani anataka kuniambia.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia niambie tu, usiwaze, haina shida, niambie.
Mhm. Mhm.
Akaniambia mimi mume wangu amesema
Mm.
hataki uendelee kukaa hapa, urudi ofisini.
Mhm. Mhm. Kisa, sababu?
Nikakaa kwanza kimya.
Mhm.
Akaniambia unajisikia vibaya? Nikamwambia hapana. Sasa ikabidi nimuulize kwa nini labda.
Mm.
Akaniambia amesema hivi,
Mm.
huwezi kufanya kazi vizuri na pia hauna mapenzi na mtoto.
Mhm.
Nikamwambia sawa, haina shida.
Mhm. Mhm.
Basi tu hapo basi mimi nikaanza kulia. Si unajua tena nimeambiwa kazi hamna tena basi.
Basi. Mm.
Alafu ulikuwa unahitaji hiyo kazi, alafu zimebakisha miezi michache umalize mkataba.
Mm.
Nikaanza kulia. Sasa nilikuwa ninalia nimeinama.
Mm.
Kumwangalia bosi wangu naye analia. Nikasema sasa inakuwaje naye analia?
Anaye analia. Maskini.
Inamaanisha bosi mwanamke alikuwa ananihitaji mimi niendelee kufanya kazi.
Anakupenda. Eh.
Akaniambia lakini mimi niliongea na Bajei uendelee kufanya kazi, lakini nimemuomba, lakini yeye hahitaji tena.
Mhm. Mm. Mm.
Maana yake aliniambia toka Ijumaa.
Mhm.
Aliniambia toka Ijumaa, lakini sasa mimi nilikuwa nawaza nianzie wapi kukwambia kuwa hakuhitaji tena.
Mm. Mm.
Nikamwambia mpigie wewe umueleze.
Mhm. Nani sasa ampigie wewe?
Yaani bosi mwanamume ndo anipigie mimi aniambie, na akamtumia namba yangu, maana yeye alikuwa hana namba yangu.
Kwani hawaishi pamoja?
Wanaishi pamoja.
Ila kwa nini sasa? Kwa nini akupigie?
Alikuwa amesafiri.
Alikuwa amesafiri. Mm.
Akamwambia mpigie mwambie, mimi naogopa kumwambia. Maana sasa sijui mimi nimueleze nini.
Mhm. Mm.
Ndo akaniambia.
Mhm.
Basi nikamwambia basi naomba nikae.
Mhm.
Nikae hata wiki moja.
Mhm. Wewe.
Niangalie utaratibu inakuwaje. Maana yake si ni ghafla tu.
Mm.
Nimeachishwa kazi.
Umeachishwa kazi ghafla. Mhm.
Ghafla. Akaniambia hataki kabisa.
Mhm.
Nikamwambia sawa.
Yaani kwa hiyo huyo mwanaume yeye ndo alikuwa hataki kabisa wewe uendelee pale na kazi.
Ndo alikuwa hataki. Alikuwa hataki niendelee kufanya kazi.
Okay, kwa hiyo baada ya hapo?
Baada ya hapo akaniambia kesho Jumatatu amesema utaondoka asubuhi.
Mhm.
Ndio.
Okay. Kwa ndio hiyo kesho yake ukaletwa.
Kesho yake sasa asubuhi.
Mm.
Wakaniambia asubuhi sasa nikaamka nikampeleka mtoto shule, nilikuwa nampeleka. Naenda kupanda basi kwa sababu sisi pale tulipokuwa tunakaa basi haliwezi kuja.
Mhm. Kuingia.
Kwa hiyo nampeleka barabarani naenda kupanda.
Mm. Mhm.
Karudi nikafanya usafi, nikamaliza.
Mhm.
Bosi tena akaniita akaniambia lakini mimi nitakupa 50,000 itakusaidia kwa matumizi madogo madogo.
Mhm. Ambayo hiyo ni nje ya mshahara.
Ni nje ya mshahara.
Okay.
Nikaenda kwa wakala nikatoa, akanipa yeye, alinipa hiyo hela.
Akakupa hiyo hela. Okay. Mhm.
Akaniambia nenda.
Mm.
Akaniambia umekaa na sisi vizuri.
Mm. Mshahara wako ni shilingi ngapi kwa mwezi?
Ulikuwa ni 100,000.
Okay. Mhm.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo yeye mama akakuaga vizuri.
Hadi alinikumbatia.
Mm.
Akaniambia
Na akalia. Mhm.
alilia.
Mhm. Kwa hiyo mume wake hamkuonana tena.
Sikuonana kwa sababu bado alikuwa hajarudi kutoka safari.
Bado alikuwa hajarudi. Kwa hiyo hapo kwenye hiyo nyumba toka umeenda Wadada wa kazi mlikuwa wawili au ni wewe peke yako?
Nilikuwa mimi peke yangu, lakini wakati naenda nilimkuta mwenzangu ambaye alikuwa anaondoka anaenda kwenye majukumu yake mengine.
Mm. Mdada wa kazi alikuwa ametokea kwetu au ni mwingine?
Hapana, nilikuwa tu
Sio, ni hajawahi, sio wa hapa.
hajatokea hapa.
Okay. Na huyo mama ni mama wa nyumbani au ni mama huwa anatoka asubuhi anarudi jioni?
Ni mama anaenda kazini anarudi jioni.
Okay, kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unashinda unabaki nyumbani.
Nilikuwa nabaki nyumbani.
Sasa wewe ulivyoondoka, maana yake walibaki na dada mwingine kwa sababu kwetu hawajachukua dada, si ndio?
Hapana, walibaki peke yao.
Kwa hiyo mhm.
Wakaniambia tu sisi tumepata, yaani mama mkwe wake akaniambia mimi mama mkwe wangu ametutafutia mdada ambaye tutakuwa tunaishi naye hapa sisi.
Mhm. Ah, okay. Ah, mama mkwe amemtafutia dada.
Na amemtafutia mdada mwingine, ni ndugu yao nahisi, ambaye alikuwa anakuja kukaa pale.
Mhm. Mhm. Wale ndugu ambao hawalipwi mishahara, wale wa wa bei rahisi au asiyelipwa kabisa.
Wale wa bei rahisi labda 50,000, 40,000.
Kwa sababu kama ni ndugu, ndugu huwa hawalipwi, mshahara wao ni ugali.
Ndugu
Au la kapata dada mwingine wa mtaani ambao ndio hao wa mishahara ya chini. Kwa hiyo yeye alikwambia hivyo, lakini hukumwacha huyo mdada.
Kwa jinsi alivyoniambia amepata ndugu yao ambaye atakuja kukaa naye.
Amepata ndugu. Mm.
Ndio alivyoniambia baba je amepata ndugu yake ambaye alikuwa pia anakaa kwa kaka yake ambaye atakuwa anakaa na sisi hapa.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Nikamwambia sawa, nirudishe tu kwa Joyce, na akanirudisha, alinirudisha alirudisha mdogo wake.
Mm. Na akakurudisha. Nani alikurudisha? Mdogo wake. Yeye mwenyewe hakuja.
Hapana, akasema mimi naenda chuo anasoma.
Okay. Sawa. Kwa hiyo ndio ukarudishwa.
Nikarudi.
Sawa. Haya. Ehe, Madam Tete.
Ndiyo.
Dada Ana ndio hiyo stori yake.
Mm.
Amerudishwa.
Mm.
Hajamaliza mkataba na inavyoonekana amekatishiwa mkataba.
Mm. Mm.
Si ndio?
Ndiyo.
Tuna utaratibu wetu kwenye mkataba kwamba bosi akimkatishia dada mkataba, kuna utaratibu ambao anatakiwa kuufanya, au dada kama anakatisha mkataba na yeye kuna utaratibu wa kufanya, manake pande zote.
Mm. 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 Mm.
Sasa kesi ya Ana mmeihandle vipi? Kuna feedback gani?
Kesi ya Ana, namna ambavyo tumeihandle, kwa sababu mimi ndo nilimpokea Ana siku amefika, na of course nilishtuka kwamba yani unarudije hujamaliza mkataba bwana.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Yani nilikuwa namtania Ana, unakubalije kurudi hujamaliza mkataba?
Mm. Mm. Mm.
Anyway, nikamwambia hebu subiri kwanza mimi nifanye mawasiliano na bosi wako ili nijue shida ni nini na kwa nini akurudishe ghafla hivyo.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Okay. Mhm.
Ilikuwa ni kwamba ni issue ya hatari ambayo kwamba hawezi kukuacha nyumbani, ama kulikuwa kuna nini, nielewe kwanza shida iko wapi.
Mm. Yaani kwamba kuna shida gani?
Yeah.
Mm.
Kwa sababu kama tunasemaga bosi anaweza akafanya hivyo kama pengine akihisi labda kuna jambo la hatari ama anauoga pengine wa kumwacha dada kuendelea kukaa nyumbani, pengine kumwacha na watoto, kama kuna jambo la hatari anaona ni maamuzi sahihi kufanya kwamba ni dada bora arudi kituoni.
Mm. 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 Mm.
Nikampigia simu bosi usiku ule, alikuwa yuko darasani.
Mm.
Hatukuweza kuongea usiku ule, ikabidi tumpokee dada Ana, tukawa naye kwamba itabidi tupate feedback ya bosi wake. Anasema maana alipokea tu, niko darasani sasa hivi sitaweza kuongea, na ilikuwa ni saa 2.
Okay.
Asubuhi tukampigia tena kupata feedback.
Mm. Mm.
Tulimpokea ndio jana dada Ana, tatizo ni nini na kwa nini amerudishwa ghafla?
Mm.
Anasema kwamba alikuwa shie kupiga simu kutoa malalamiko kwamba bosi, kwamba dada Ana kwenye utendaji wake kwamba kidogo alikuwa analegalega, kwamba anashindwa kupangilia vitu vyake, kwamba kama hivyo akitoka kumpeleka mtoto shule, si kupanda gari, akirudi kwamba anajikuta anarudi kama anarudi kulala mpaka saa 4 ndo anaamka tena anaanza majukumu.
Nani? Bosi wake? Uh-huh. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa ule muda ambao anakuja kuanza majukumu mpaka anavyokuja kufikia kwamba muda wa kumaliza anachelewa.
Mm. Mm.
Kwa mtoto anajikuta anatoka shule, dada bado ana majukumu mengine ambayo ingekuwa ni kuamka mapema angekuwa ashayamaliza mapema. Jambo lingine alilolilalamikia kwamba ni dada hana upendo na watoto. Nikasema nao mmekaa na dada kwa miezi 6,
Mm.
inakuwaje kwamba dada hana upendo na watoto?
Kwa miezi 6 yote. Ina maana toka mwanzo
6, 7.
Nilikuwa natimiza 7.
Au ndio unatimiza 7, okay.
Ehe. Na ambao dada ina maana mwisho wa mwezi wake ulikuwa ni tarehe 23, wakati wanamrudisha ina maana ni kama walichofanya ni kwamba wamemlipa pesa ya mpaka kwamba tufanye tu kwamba huu mwezi umemaliza tukulipe pesa yote. Nikasema mimi nikamwambia kwamba huku nyuma sijaona kama kulikuwa kuna series ya malalamiko kwamba dada alikuwa na shida ABC, pengine sasa kwamba imekuwa reported hivi, then dada labda amepewa muda wa kufanya mabadiliko, hajafanya mabadiliko, then ikikaa reported kitu kingine, dada tena pengine akapewa time hiyo series ya ehe, yes,
Ehe, ndio nitaka nikwambie. Yaani unachosema hapo ni kwamba sisi tuna utaratibu wa follow up na tuna utaratibu wa feedback kwamba bosi anaporipoti changamoto ya dada, kuna zile changamoto ambazo tukizipima tunamwambia, tunaongea na dada ili aweze kufanya marekebisho, ajiboreshe.
ndio, ndio, yes,
Kama hatajiboresha, basi tutakubadilishia dada.
ndio,
Maana yake wewe ulienda kwenye system ukaangalia taarifa za dada Ana kwamba je, bosi wake amewahi kuripoti changamoto.
dada Ana,
Kwa hiyo ulikuta kuna taarifa kama hiyo?
yes. Yani hakuna taarifa kama hiyo ambayo nilikuta yoyote ya changamoto, isipokuwa kwamba alivyokuwa anapigiwa simu kwa ajili ya feedback kwamba tunaendelea vizuri.
Ah, okay. Zile simu za feedback kwamba dada Ana anaendeleaje, yeye akawa anajibu kwamba anaendelea vizuri, ndio feedback zilizopo.
Ehe, anaendelea vizuri. Yes, ndio feedback zilizopo.
Lakini alivyokuja kumrudisha akaanza yani amemrudisha hata kutupigia simu kusema kwamba labda sasa hivi dada Ana kabadilika, kuna labda afanye majukumu yake vizuri, ili ule muda wa either kumuonya au sisi wenyewe kumshauri kwamba kwa changamoto hizi basi inabidi tufanye 1 2 3 4.
Yes.
Hicho hakikufanyika. Tumeshtukia tu vup, dada Ana yuko kituoni.
Hakikufanyika. Dada Ana yuko getini.
Okay.
Ehe.
Kwa hiyo akasemaje?
Anasema aliwahi kupiga simu kama mara mbili akatoa malalamiko kuhusu sijui watoto na hiyo utendaji kazi wa kudelay na nini. Nikamwambia sasa huku mimi sijaona hizo zaidi ya kusema dada Ana anaendelea vizuri. Kwa hiyo so far ni kwamba nyie ndo mmemvunjia dada Ana mkataba.
Mkataba wake.
Na kama mmemvunjia dada Ana mkataba, that means mlitakiwa kumlipa mwezi mmoja mbele, siku alizofanyia kazi kwenye mwezi huu na mwezi mmoja mbele.
Mwezi mmoja mbele.
Anasema sisi mbona tumemlipa hela ya mwezi wote hata kama alikuwa hajatimiza. Nikamwambia yes, ina maana mmemlipa pesa ya mwezi huu mwezi wote, lakini hii hata kama mngemhesabia siku alizofanyia kazi ni which tukihesabu toka tarehe 23 mpaka tarehe ile aliyorudi dada Ana, siku tarehe ngapi ambayo ilikuwa inaenda kama kwenye 40,000 na kitu hivi. Nikamwambia mpaka hiyo tarehe bado mngetakiwa kumuongezea 100,000 ya mwezi mzima ambao unaofuatia ambao hajafanyia kazi.
Ya mwezi mzima ambao hajafanya kazi.
Oh, sisi tulikuwa tumesha ripoti sini na nini. Nikamwambia sisi utaratibu wetu ndio huo, na ni kwamba nyie ndio mmemvunjia dada Ana mkataba. Na vinginevyo ina maana kwamba nyie sasa ndio mmeshindwa kufuata utaratibu wetu, na sisi hata next time hatutaweza tena kuendelea kuwahudumia wateja ambao mnakiuka utaratibu.
Ulimwambia? Ulimwambia hivyo?
Nilimwambia kabisa. Oh, sisi tulikuwa tumesha ripoti na hata hivyo kwa sasa sisi hatutahitaji tena dada.
Okay.
Ehe, kwa sasa hivi sisi tuna sijui tumepata mtu ni ndugu yetu.
Akakwambia hivyo?
Wamepata si ndugu yao, kwa hiyo watakuwa tu wanakaa na ndugu yao. Kwa sasa wao yani sio kwamba wanatudai replacement. Nikamwambia ni whatever way mtakavyorudi kwetu tena wakati mwingine kwamba mnataka dada, hizi gharama bado mtazilipa, ndo tuendelee kuwahudumia. Vinginevyo ina maana ni either mzilipe sasa ama hizi, kwa sababu sisi ehe, ndio mshahara wa mwezi wao ndo wamevunja mkataba, kwa sababu wangekuwa wamempa nafasi kwamba hiyo wanayosema kwamba hawezi sijui kukaa na watoto sijui nani, maana ibidi niulize in detail.
Kwamba sasa wamlipe dada Ana mshahara wa mwezi mmoja kwa sababu wao ndio wamekatisha nini mkataba.
Hebu niambie kwamba yani huo unaosema kwamba leo ni mwezi wa 7 dada kwamba hana upendo na watoto, Mimi ilibidi niwe mpole kwamba niambie in detail ikoje,
Mwezi wa 7. Mwezi wa 7 dada hana upendo na watoto kweli?
kwamba kuna muda dada mtoto anaweza akawa yuko nje kavua shati, ye dada hajui wala hajali, yani haangalii mtoto vizuri. Kuna muda si mtoto unakuta anatoka nje, ye dada yuko ndani anafanya shughuli nyingine, dada haangalii. Nikamwambia in which
Okay. Dada, mko wa dada wangapi?
Mimi peke yangu.
Na wao wazazi hawashindi nyumbani. Lakini kazi zote unatakiwa kufanya, kwamba za kufua, kupika na mtoto juu.
Na mtoto.
Lakini anataka kila hatua mtoto anayokanyaga na wewe uwepo.
Uwepo.
Lakini hapo hapo anataka akija akute umepika. Hapo hapo akija akute nguo umefua. Hapo hapo akija akute nyumba safi. Si ndio?
Ndio.
Unaona?
Kwa hiyo mtoto akienda nje
Kwamba yani dada hana umakini.
Hana umakini, huyu ni dada wa mtoto mmoja, huyu ni dada wa mtoto tu, kwamba majukumu ya kupika, kufua ni mengine, ni ya dada mwingine.
Kwa mtoto, anafanya majukumu yote nyumbani. Kwa hiyo mimi kuna ile kauli yangu naambiaga, kuna malalamiko mengine ukiyasikiliza unaona kama hayana mashiko.
Hayana mashiko, ni kama excuse, wanatafuta namna ya pa kujishikia.
Yes. Ehe, yani wanatafuta tu kwa kujishikia, lakini unakuta malalamiko mengine hayana mashiko kabisa. Lakini kwa tulivyo conclude, sababu yani changamoto ya dada Ana kwamba imekuwa reported kwamba alikuwa na changamoto ABC mpaka anakuja kufikia hapo, hakuna. Na kitu peke, yani na alikuwa mwanzoni, kwa sababu nilianza friendly kabla ya kwenda huko kwamba nyie ndio mmemvunjia dada Ana mkataba. Nilianza friendly, nikamwambia naomba unipe the real feedback ya dada Ana. Ndo akaongea tu ya watoto, then anakuja akasema kwenye usafi yuko very perfect. Yani sina tatizo naye, yani siwezi kumuongelea vibaya. Nikasema okay, then utaratibu uko hivi. Nyie ndo mmemvunjia mkataba kwa sababu hizo kwamba alikuwa na shida ABC ya watoto ambao nyie mmefanya kwamba mmemtoa kazini. Kiukweli bado hatujaona, at least ingekuwa imekuwa reported na pia mngefuata utaratibu kwamba tumemuonya dada Ana ABC, sasa sisi tunaamua kumrudisha tayari huku nyuma kukiwa tunajua kwamba dada Ana ameshafanya mambo ABC. Hapo ingekuwa kidogo ina, lakini ni ghafla, hamjapiga simu kituoni, hamjafanya chochote, then mnamrudisha tu mtu. Yeah,
So yeah, okay. So nafikiri kwa uzoefu wetu hawa mabosi hawakutaka kumlipa udada hiyo 100,000 ya mshahara wa mbele. Wamemvunjia mkataba, iko wazi. Kwa sababu huwezi kukaa na dada ambaye hapendi mtoto, hawezi mtoto miezi 7 au hata hiyo 6. You can't. Ukizingatia hapa sisi tunawa guarantee replacement. Kwa hiyo angekaa na huyu dada mwezi, miezi miwili akaona hapendi mtoto, angekuwa alisha ripoti kwa ajili ya kuomba replacement. Lakini pia ingelikuwa huyu dada ameanza huo ukorofi na ujeuri au na kuto kuweza kumudu mtoto, wangekuwa wameomba kubadilishiwa. Historia ya mabosi walio wengi. Yaani kama dada yule uliyompa afanye vizuri, anakuambia naomba mnibadilishie huyu dada kwa sababu anashindwa majukumu haya na haya na haya. Lakini ukifuatilia vizuri hii story ni kwamba wao walivyopata hiyo option ya ndugu yao, whatever ni ndugu yao, au wengine wanaopti kushuka kwenye mishahara ya chini, anaona labda 100,000 is too much, anaamua sasa kutafuta njia. Kwa sababu anajua kabisa kwamba dada huyu nikimsema nimekatisha mkataba wake nitadaiwa. Wako wastaarabu ambao huwa wanawalipa wadada. Wapo watu ambao ni na mimi napenda kuwaona kama watu wenye hofu ya Mungu, kwa sababu wanafuata ile hukumu ya haki. Unajua sisi kutokana na hii picha na uzoefu wetu, 99% tunaona kabisa hawa wamekwepa kumlipa udada kwa uzoefu wetu. Lakini kwa wale ambao huwa wanatenda haki, sisi huwa tunaamini kabisa, kama unavyofahamu mradi wetu unasimamia haki na ni mradi ambao kwa kweli tumeukabidhi mikononi mwa Mungu. Tunajua kuna wale watajaribu kuchiti, lakini kuna vitu vingine viko wazi havichitiki. Lakini unamkabidhi Mungu tu kwamba okay, huyu mtu ana mtoto mdogo, anahitaji wadada. Safari yao ya wadada bado ni ndefu sana, kwa sababu bado watahitaji wadada, whether wamchukue kwa Joyce Kiria au wachukue sehemu nyingine, bado wanahitaji kuishi na hawa wadada. Utakaposhindwa kumtendea haki dada, yani dada yeyote anayekuja kwako, basi ujue unatengeneza mazingira either ambayo hayatakuwa mazuri, either kwenu au kwa mtoto. Yani kwa sababu unachokifanya kuna kitu unafungua. Sijui najaribu kusema hivyo kwa sababu mimi kazi yangu ni kuwafundisha hawa waajiri pia jinsi ya kuishi na hawa wasichana. Huwezi ukamdhulumu dada ya kwa kutumia sababu ambazo, yani kwanza ni shilingi ngapi? Dada amekaa na wewe miezi 6, alafu unamtoa kazini ghafla. Wote wanajua taratibu za kazi zilivyo. Mabosi wengi wameajiriwa au wanajua mikataba ya kazi ilivyo, kwamba standard ni kwamba ukimstopisha mtu kazi mlipe hela ya mbele. Na hawa wadada hapa wengi wanaacha mishahara yao kwa ajili yao.
Huyu dada dhamana yake si ipo kwetu.
Yes.
It means kwamba huyu angetaka kukatisha mkataba, wale tulikuwa tushawekea ulinzi wa kuwapatia dada mwingine.
Mm.
But wao wameshindwa kufanya hicho kitu ambacho huyu dada tayari alishakikomiti.
Mm. Yes.
Mshahara wake huko kwetu, lakini wao wamemtoa bila kutimiza hicho kitu. So mi huwa napenda tu kusema kwamba hiyo ni ya kumwachia Mungu, kwa sababu wametengeneza story ili wapate pa kujificha. Unajua kuna vile vitu ambavyo ukisema hata okay, tunaenda labda kwenye vyombo vya sheria, ndio yani atapata tu pa sehemu, yani alimradi haipo, haionekani, yani haiko clear kwamba huyu dada alikuwa kweli anashindwa majukumu ya mtoto miezi 6 anashindwaje, alafu mbona hujatupa taarifa?
Mm.
Mbona hatuna historia ya taarifa zaidi ya kwamba walikuwa wanaendelea vizuri toka mwezi wa kwanza dada alivyoenda?
Mm.
Sasa iweje leo tu ghafla hafanyi vizuri, mara kuna ndugu yetu anakuja, yani wao wenyewe hawajisikii kwamba hicho kitu hakiko sawa. Mara hatuhitaji tena dada, kuna ndugu yetu, lakini dada yetu mmemtoa ghafla na mjafuata utaratibu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina kwa hizi kazi za nyumbani za malezi ambazo mnawaletea watoto wenu watu wa kuwalea, na mnapenda wawalee vizuri, mnapenda wawatunze watoto wenu vizuri, yani kila mtu, kila mzazi ni hitaji lake mtoto wake alelewe vizuri. Basi jitahidi kumtendea huyo anayekulelea mtoto wako haki. Usimpe cha ziada. Sijui tumempa hiyo pointi anayosema, sijui tumempa, mbona tumemlipa mpaka nani ya mwisho? No, haujamlipa, kuna hela yake mmemdhulumu kwa sababu mmemkatisha mkataba. Nyie mngemlipa siku zake za ule mwezi, then muongezee ile iliyo haki yake, kwa sababu ingezidi kile kiwango alichompa.
Mm. Yes.
Wangefuata haki ingezidi. Sasa ungemlipa hivyo alafu ukamuongezea, hapo tunaweza kusema kweli hawa watu ni watu wenye moyo mzuri, wame appreciate huduma ya dada kwa miezi hiyo.
Mm.
Lakini wewe umemdhulumu dada, hujampa hela yake ya mwezi mzima ambayo ulitakiwa umpe kwa sababu umemkatisha mkataba. Wewe umemdanganyishia tu kwamba hujamaliza mwezi lakini tunakulipa hela ya mwezi. No, hizo ni blackmail, na ndio hizo wadada wengi wanapata sana, wanadhulumiwa sana kwa sababu walio wengi si hawana sauti ya kuwasemea.
Mm. Yes.
Wadada wengi huko mitaani si washazoea kuwadhulumu, yani kuwadhulumu dhulumu.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana mabosi wa hivyo kwanza hawawezi kuja kwenye taasisi kama za kwetu, which is we know, lakini kwa awareness ninayofanya ni kwamba usifikiri unavyomdhulumu dada wewe ndio mjanja sana. Hapana. Ile haki yake haitapotea. Yaani kuna namna tu wewe unatengeneza mazingira ambayo hutapata baraka. Napenda sana muende mkasome kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ile sura ya 28 inafundisha sana. Yaani maisha ni ya, Mungu ametengeneza ni kama automation. Yaani ni automatic. Ukifanya kizuri una unlock mazuri. Ukifanya vibaya unajifungia mabaya.
Mm.
Kwa hiyo ukisoma hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati, I think labda itakufanya wewe sasa ubadilishe mtazamo wako na mfumo wako wa maisha, jinsi unavyoishi na watu, kwa sababu kiukweli Wadada Center ni huduma ya kimungu kabisa.
Mm.
Hawa watu mimi ninavyowasisitiza kuja kuishi vizuri na familia zenu, ni hivyo hivyo hata nyinyi mnapaswa kuishi nao vizuri. Na pale ambapo unaona kabisa nimepata option, huyu dada anatakiwa nimkatishe mkataba, kwa nini ukatekate kona? Why? Mpe tu ile iliyo haki yake, ili na wewe Mungu aweze kubariki biashara zako, aweze kuletea watu sahihi ambao watakulelea watoto wako vizuri, just kwa sababu ya kutenda haki kwa dada wako wa kazi. Mungu wetu ni Mungu wa haki. So kama ni mlichokifanya ni cha haki, Mungu ataamua. Kama mlichomtendea sio haki, pia Mungu ataamua. Lakini wateja wa hivyo, kama ulivyomwambia kwenye database zetu, weka funga kabisa kwamba hawa watu hawatakiwi kuhudumiwa. Weka story ya Ana walichokifanya, ili siku yoyote watakaporudi taarifa hizo ziwepo.
Mm.
Hatuhitaji kuwahudumia watu ambao wanafanya ujanja ujanja. Ya, hapana. Hatuwezi kuendelea. So dada Ana anahitaji kuendelea na kazi.
Yes.
So kwa sababu amekatishiwa mkataba, dada Ana, ile dhamana yako itarudi kwako, ya. Lakini utakiwa upate pia hela ya mwezi mmoja kutoka kwa bosi wako. Yeah. Dada ambaye hajavunja mkataba, hela ya dhamana hatuwezi kuichukua, sababu sio wewe uliotaka kuacha kazi.
Ndio.
Sawa, eh? Hela ambazo za dhamana ambazo zinachukuliwa ni kwa ajili ya kuwapa mabosi wenu wadada wengine pale mnapotaka kukatisha mkataba. Lakini ukikatishwa mkataba, dhamana yako bado inabaki imesimama, ni hela yako.
Ndio kabisa.
Haya, sawa. Kwa hiyo mmeshampangia kazi au tayari kashapangiwa?
Dada Ana tayari tunamwangalia, nadhani ni leo tutampa mrejesho wake, lakini kazi tayari.
Okay. Okay.
Tuna sehemu ambayo tulikuwa tunamsoti kwa sababu kuna wateja wetu wa express na nini.
Kwa hiyo dada Ana anaweza kaondoka muda wowote kwenda kazini.
Okay.
As long as kazini hakuwa na feedback yote mbaya kwa upande wetu sisi toka ameanza. Na sio mwaka wa kwanza yeye kuwa kazini.
Ulishawahi kuwa na umefanya kazi huku, ulikuja mwaka gani Ana?
2023.
Ulishawahi kumaliza mkataba? Sehemu gani?
Nilimaliza Goba.
Goba. Ulifanya kazi ukamaliza mwaka vizuri. Ndio ukawa umepangiwa huku kwingine. Okay. Na wewe huku ndio amejifanya mjanja. Ah, wewe waache. Mungu atawanyoosha. Haya, basi sawa.
Asante sana.
Haya, poa.